Tena usijali, si unajua sisi ni watu wa kazi. Acha tupe kazi tufanye kazi. Hapa kazi kazi.
Urithi umetu
Matatizo yote haya tunafia mali. Mali ndio zinazonifanya mimi nipitie katika hii hali. Maana nimesema nashukuru sana kwa maana umenisaidia katika kipindi ambacho nilikuwa sina kitu.
Pole sana kaka, na usijali kwa hilo.
Asante.
Naweza nikakusaidia kitu?
Nipo tayari, naweza kukushukuru zaidi.
Tunaweza kwenda kuripoti polisi.
Polisi.
Urithi umetuvunja familia, mali za baba leo zimetufanya madui. Urithi machozi badala ya furaha.
Jivani yuko wapi? Nawauliza Jivani yuko wapi?
Bosi, sisi tulikuwa tumetoka kidogo tunaangalia angalia mazingira. Tuliporudi ghafla tukamkutana Jivani hayupo. Na ndipo tukakujulisha kwenye simu. Ukatuambia kwamba tumtafute atakuwa bado hajafika mbali. Ila tumemtafuta kadri ya uwezo wetu na tumemkosa.
Jivani. Sasa nawapeni masaa 24. Hakikisheni ameonekana.
Haina shida bosi.
Haina shida bosi.
Hiyo imeisha.
La sivyo vichwa vyenu halali yangu.
Haina shida bosi. Msomsondo.
Naam.
Najua wewe ni kijana mpya katika hii kazi.
Ndio.
Ila nakuamini sana. Nikizani bosi umemuona. Na kazi ile tupa umeisikia.
Ndio.
Hivyo tufanye kadri ya uwezo wetu kumpata Jivani.
Tena usijali. Si unajua sisi ni watu wa kazi. Acha tupe kazi tufanye kazi. Hapa kazi kazi.
Urithi umetuvunja familia, mali za baba leo.
Karibuni. Mbona hivyo? Kwani kaka mmempata?
Hatukufanikiwa kumpata.
Dada, yaani tumetembea sehemu yote ila hatukupata mafanikio yoyote. Ila bado hatujachoka kumtafuta. Tumekuja tu kupumzika.
Sawa, ila nilikuwa nataka kuambia kama huyo ndugu yetu amekuja hapa.
Ndugu yenu?
Ndiyo, huyo ndugu yetu ambaye niliwaambia.
Brighton. Dada.
Sasa
Urisi umetuvunja familia, mali za baba.
Halo bosi. Ah, bosi. Yaani tulikuwa tumemkamata kabisa Jivani. Ila ametuponyoka tu kidogo.
Mtu na mpenzi wake, ex na ex wake. New Vision Studio inawaletea vitu vifuatayo. Inashika picha ya nje na ya ndani, inashika picha za kibasti na video zake, inashika picha za mariaje na video zake. Inapatikana. Hebu sikiliza, usipuzie, usichekecheke, ona vimacho vyako. Hebu nisikilize kwa makini. Inapatikana barabara ya ine Rumonge, karibu na hoteli ya Vivi Rosa. Hebu fungua simu yako. Chukua namba hizi. Chukua namba fasta fasta. Ya New Vision. Uzuri ni wako, urembo tunakupa sisi. Hawa jamaa wako serious na vitu vyao. Yaani karibu sana tena, karibu. Asante.
Kaka.
Kawaida tu, acha ni.
Basi karibu ndani.
Kaka, karibu ndani.
Karibuni.
Sasa tuna furaha kwa kuwa tumejumuika pamoja.
Da, kaka huwezi kuamini maana nimewamisi kinoma ya.
Hata sisi tulikuwa tumekumisi sana tu kaka.
Ila hata kama tuna furaha, mimi bado na maswali kichwani mwangu. Hivi chanzo cha haya yote ni kipi hasa?
Anachokihitaji, anahitaji mali alizonazo, lakini amewekwa pale kama kimvuli tu, lakini kiwiliwili ninacho mimi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kaka, yuko pale kama mwendeshaji wa zile mali, lakini hatimiliki zote ninazo mimi. Ndio maana hachoki kunifuatilia.
Na ndio maana siku hizi anajifanya huko karibu na sisi sana.
Ina maana ndugu yenu ndo ana roho mbaya kiasi hichi? Da, niwape pole sana.
Mimi nishapoa.
Acha si tuache. Brighton, tunaweza kuondoka.
Sawa. Acha mimi nipumzike basi kaka, maana nasikia bado sijakaa sawa hata kidogo.
Sawa, baadaye basi.
Sawa.
Ungeingia ndani upumzike nikuangalie vyakula.
Ya, acha niingie ndani nipate kupumzika. Mambo mengine tutayajua baadaye, sawa?
Urithi umetuvunja familia, mali za baba leo.
Ni makaila.
Wewe umekula maharage mengi nini?
Ah, kawaida. Sema acha mimi nibadilishe nguo.
Ndugu yangu, mbona haraka sana? Mimi nataka kuwahi basi. Basi naweza kaniacha ndugu.
Basi kwa haraka sisi tunakusubiria.
Poa, acha mimi nikukute njiani.
Okay, acha tutangulie basi.
Sawa.
Urithi umetuvunja familia, mali za baba.
Mabibi na mabwana, leo nilipenda kukusanua, kukujulisha ya kwamba Babalao Express Worldwide inasafirisha mizigo kwenda
Tanzania, Kuwait, France, South Africa, Zimbabwe, Oman.
Ukitaka kuwasiliana management ya Babalao Express Worldwide, patikana Rumonge, barabara ya 6, karibu ya Alimentation Wasafi Village.
Babalao Express Worldwide.
1, 2, 3, 4, 3.